Naam, taarifa nyingine kwa upande mwingine zinaarifu kwamba Boniface Anaya kutoka Kawangware 56 kaunti ya Nairobi ndiye mshindi wa donge nono la bonasi ya Shabiki Super Jackpot. Kwenye jukwaa la shabiki.com ametuzwa shilingi milioni 1.6 baada ya kubashiri mechi 14 kati ya 15 kwa usahihi. Naye Samuel Jane kutoka Kinoo ameshinda shilingi 264,100 katika jackpot hiyo baada ya kubashiri mechi 13 kati ya 15 kwa usahihi. Kitita cha jackpot sasa kimeongezeka hadi shilingi milioni 7.6.
Mbwembwe zilishamiri katika soko la Kawangware jijini Nairobi, anakopiga shughuli za biashara ya maji mshindi wa bonasi ya Super Jackpot Boniface Anaya. Mapema tulimtembelea nyumbani kwake mtaani 56 na bashasha ilikuwa bayana, mkewe akisema kwamba hatimaye Maulana amekumbuka familia yake kupitia ushindi wa mumewe.
Yaani kujionyesha kwa wazazi wangu hajawahi. Hadi nilikuwa nasema aki Mungu, kwani mimi tu ndio si bwanangu hata ienda kwetu, lakini Mungu.
Nimekaa naye kwa 10 good years. Hata kuku peke yake sijaipeleka kwao. Raundi hii baba mkwe atanitambua. Atajua Shabiki ni ya ukweli.
Boniface hajuti kukosa kitita cha shilingi milioni 7.6.
Watford ilikuwa nyumbani. Ilikuwa nimewapa wapige mtu, but kwa bahati mbaya wakaumiza nyasi bure, wakapiga sare. Ile nimepata pia sikuwa natarajia.
Samuel Jane kutoka Kinoo naye aliridhika na shilingi 264,000 baada ya kubashiri mechi 13 kati ya 15 kwenye Shabiki Super Jackpot.
Imagine 7.6 million. Imagine. Eh? Wezi kaa ngwaro.
Ah, ukifanya nini?
Kwanza Kiswahili inapotea unaanza Kingoso.
Na kwa kuwa yeyote anayebahatika kwa njia hii hakosi mipango madhubuti, Anaya ana mipango mahususi na fedha hizi.
Nitanunua kashamba. Unajua wanasemanga shamba ya boma si ya kutegemea, na unaona niko na kijana mmoja.
Tena nifungulieko business, natamaningi sana kuuza manguo.
Kitita hicho ambacho kimefika shilingi milioni 7.6 kinamsubiri atakayebashiri mechi 15 kati ya 15 kwa usahihi. Bila shaka atafutaye hachoki na akichoka keshapata. Jukwaa la shabiki.com ni wazi kabisa kwa yeyote anayetafuta. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Kawangware, Nairobi.